Asante. Sema na moyo wangu, sema na maisha yangu jioni ya leo, mchana wa leo. Amen. Thank you Jesus. Patia Yesu makofi mazuri. Amen. Amen. Barikiwe sana. Chukua kiti chako cha baraka na Mungu akubariki. Thank you Jesus. Awali ya yote nimshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili ya leo, ikiwa ni Jumapili yangu ya kwanza kukanyaga kwenye malango haya, na tangu huduma hii iweko, huduma ambayo imezaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Flora, ambaye tumekuwa pamoja pale kanisani, na tunamtukuza Mungu kwa sababu kazi ya Mungu inaendelea. Na nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo kukutana pia na mtumishi wa Mungu Lazaro Mapimo. Mama alitumia jina la rafiki yake na Yesu. Najua iko kibibilia. Lazaro alikuwa ni rafiki wa Yesu. Nilienda Geita kanisani kwa mwanangu Nelson. Kuna ndugu pale anaitwa Lazaro. Na waliwahi kuja nadhani pale nyumbani wakakaa kipindi wamekuja kwenye kongamano. Sasa walipokuta hapa kuna Lazaro Mapimo, yule wa Lazaro wa Geita anaitwa Mapimo. Yaani ukienda mpaka kesho sasa moja kule Geita. Niseme tu nimemshukuru Mungu kukuona pia ndugu yangu. Mungu akubariki sana. Na Mungu awabariki pia kwa kazi hii. Amen. Ni washukuru watu wote, nishukuru wale ambao tumekuja pamoja, nishukuru Pastor Musa pamoja na mke wako. Nikushukuru Pastor Zakayo kwa kuandamana pia pamoja nami na kushiriki ibada hii. Na hata wakati Pastor Zakayo amesimama hapa akasema anapotazama kulia anaona kuna mzee Mapimo, anahesabu ni bosi wake, amekutana na bosi wake. Hiyo tu inaweza kuambia kwamba haya maisha yamejengwa katika mfumo wa kukutana, yamejengwa kwenye mfumo wa kukutana, na hii inatoa somo kubwa kwenye maisha kwamba unavyoishi na mtu leo inaweza ikaamua kesho mnakutanaje. Unaweza ukamkwepa barabarani kwa sababu mliishi vibaya, lakini ukiishi vizuri, mkikutana mahali inakuwa ni jambo la furaha na ni jambo la baraka. Nishukuru kwa wale wengine, binti yangu Joanita, nimemwona Rose, kwa kubariki, binti yangu Sophie, Mungu akubariki na wote. Lakini mshukuru pia mama kwa kusafiri na kuja pamoja nami. Mungu akubariki sana. Amen. Barikiwa sana. Na watoto wengine ni wenyeji hapa. Sasa leo niko hapa basically kwa haya mambo matatu. Jambo la kwanza, tumekata keki. Tumekata keki ya mtumishi wa Mungu Flora. Lakini pia jambo la pili ni jambo la binti yangu Fidia.
Kwenye maisha Mungu huwa anampitisha mtu kwenye hatua nyingi, kwenye hatua nyingi. Na wakati mwingine njia inayokufanya ufanikiwe unaweza usielewe kwamba kumbe hii njia ndio ilinifanya kufanikiwa, kwa sababu kufanikiwa hakuonekani, kufanikiwa huwa kunadhihirishwa. Tofauti ya kuonekana na kudhihirishwa ni kinachoonekana. Ama kuna mtu ananisikiliza hivi ndio nimeanza kuhubiri. Kufanikiwa au kuonekana maana yake ni kile unachokiona kwa macho. Kudhihirishwa ni kile kisichoonekana ila kinafunuliwa baadaye. Sasa njia inayomfanya mtu kufanikiwa huwa haionekani. Inaweza ikawa iko kimya, lakini baadaye inakuja inafunuliwa na kuwekwa wazi kwamba ala, kumbe hiki ndicho kilichonibeba na kunifikisha mahali hapa. Niseme tu Mungu akubariki na Mungu akutangulie kwenye safari ya maisha yako. Mkono wa Mungu utakuwa pamoja nao. Jambo la tatu ambalo tuko hapa kwa ajili ya hilo ni kushiriki kusherehekea maadhimisho ya mwaka mmoja tangu madhabahu hii ijengwe. Na kwa sababu ni siku ya awali na saa hii ni saa 8, saa 8 na dakika 1, na mimi nikihubiri wanahubiri masaa 3. Uongo Gift? Si ni ukweli? Tumekuwa wote Karagwe kwenye kongamano moja. Juzi nilirudi tena siku 8 pale pale. Pale ulipokuwa na ratiba, baadaye wakaniita nikaenda. Kuna kipindi nimefanya huduma na huyu binti yangu Gift pamoja na wenzake. Sasa nikihubiri wanahubiri masaa mengi. Wangapi wako tayari kunivumilia masaa 3? Wote tuko tayari. Ninatumika kama mchungaji lakini pia kama nabii wa Bwana. Hata Bwana singenifunulia jambo kwa hali tu ya mwonekano, nikipiga masaa 3 kawali kako tayari pale nje. Na uniruhusu tu nilete neno la Mungu kwa ufupi, lakini saa 9:30 kuna mahali itakuwa na kikao, mimi pamoja na wachungaji tulikuwa na program. Naomba unifuate tu dakika hizi chache. Sijajua Mungu anataka nini kwako, lakini niseme tu ujumbe ambao Mungu amenipa, maana nimesumbuka pia kwamba nisimame na kuhubiri kitu gani kwa siku ya leo. Lakini Mungu ameniambia kuna mtu anataka kurejeshewa leo vitu vyake, na Mungu ameniambia nikutangazie anakurejeshea vitu vyako. Hujanisikia tena, nimesema Mungu ameniambia nimtangazie mtu amekurejeshea vitu vyako. Kuna wale ambao neno hili halikuhusu, naweza ukakaa kimya, lakini kwa yule ambaye analisikia kutoka ndani kwamba hii ni message yangu, utasema amina kubwa sana. Mungu anakurejeshea vitu vyako katika jina la Yesu. Nami kama mjumbe wa Bwana wa majeshi ninasema urejeshewe katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu akakurejeshee katika jina la Yesu. Kuna kitu nataka niashirie neno la urejesho juu ya maisha yako. Kwenye Biblia hili ni somo ambalo nimelifundisha miaka kadhaa na ningeweza kugusa kidogo. Yaani kwenye Biblia kuna aina, ziko aina nyingi, sijajua kwa wasomi wengine, lakini ziko aina kwangu mimi ambazo nimeziona kwenye Biblia, ziko aina 5 za urejesho. Aina 5 za urejesho, restoration. Restoration. Na kitu ambacho huwa message yangu naita the power of restoration, nguvu ya urejesho. Yaani Mungu kuna saa anarejesha. Sasa kuna urejesho wa kwanza, aina ya kwanza Wanaita urejesho wa nyakati au wa muda, restoration of time. Mungu anarejesha. Ukisoma Yoeli sura ya kwanza nadhani mstari wa 8 na Yoeli sura ya pili mstari wa 5. Hapo anasema na yaliyoliwa na nzige, yaliyosazwa na nzige yameliwa na madumadu, yameliwa na parare, yameliwa na tunutu. Halafu kwenye Yoeli sura ya pili anasema miaka ile, miaka ile. Maana yake anaporudisha yale yaliyosema kwenye Yoeli sura ya kwanza, yaliyoliwa na tunutu, yaliyoliwa na nzige, maana yake kumbe ni miaka iliyoliwa. Kuna saa zingine mtu anaweza akawa anatembea, unatembea na muda ama miaka iliyoliwa, yani miaka iliyopotea. Za Mungu huwa ana kawaida ya kurudisha. Ningekuwa na muda ningezungumzia tu hiyo urejesho wa muda. Kuna watu wamepotezewa muda, yaani unapoteza muda ama shetani anaruhusu muda wako uende kwa hasara. Sasa Mungu ana kawaida ya kurejesha, anarejesha, anarejesha, anarejesha nyakati. Hebu nisaidie kusoma hiyo, hizi zingine ninaweza nisisome. Saidia kusoma hiyo Yoeli sura ya kwanza, Yoeli sura ya kwanza mstari wa 8. Twende tu haraka kidogo.
Yoeli sura ya pili
Yoeli tuanze sura ya kwanza
mstari
mstari wa 4.
Yoeli 1:4 maandiko yanasema yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare, na yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu.
Yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare, na yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu. Twende Yoeli sura ya pili.
Yoeli sura ya pili
Yoeli sura ya pili kuanzia mstari wa nilikuwa sijaiweka kwenye ratiba ya mahubiri, lakini kuna mtu mmoja anatafutwa kurejeshewa miaka iliyopotea. Kurejeshewa miaka iliyopotea. Nasema kurejeshewa miaka iliyopotea. Sema tena kurejeshewa miaka iliyopotea.
rejesho wa miaka hiyo.
Kuna ule mstari unaosema yaliyoliwa na tunutu miaka ile iliyo nitawarejeshea miaka. Saidia hiyo Yoeli sura ya pili hiyo mstari wa ngapi huo? Mstari wa ngapi huo?
Nitawarudishia
Nami nitawarudishia
hiyo miaka iliyoliwa na nzige
hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu.
na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu.
Mungu anasema nami nitawarudishia hiyo miaka. Ukisoma ile Yoeli sura ya kwanza tulioanza kusoma mstari wa 4, anasema yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige. Unaweza usielewe ni nini kinachozungumziwa, ila ukisoma hii sura ya pili mstari wa 20, ule mstari wa 20 na ngapi? Tumesoma 25. Kumbe anaposema yaliyosazwa na nzige, yaliyosazwa na tunutu yameliwa na madumadu, kumbe hawa wanaozungumzwa nzige, tunutu na madumadu, kwenye mstari wa 25 anafafanuliwa kumbe ni miaka. Anasema nami nitawarudishia nyie miaka iliyoliwa na nzige. Kumbe ile nzige, tunutu, madumadu ni time, ni nyakati. Shetani akitaka kumvuruga, kumvunjia mtu future, anacheza na muda wake. Yaani ule muda ambao ulitakiwa kuwa sababu ya wewe kutembea vizuri, shetani anaanza kuula ule muda. Ile miaka ambayo ilitakiwa itengeneze mambo ya kukusaidia miaka ijayo, shetani anauharibu huo muda. Na kuharibu huo muda ni kwa neema ya Mungu tu. Ndio maana Yoeli anapewa unabii anasema, nami mimi kama Mungu nitafanya utaratibu wa kurejesha kwa neema yangu, nitawarejeshea, nitawarudishia muda uliopotea katika jina la Yesu Kristo. Muda wowote ambao ulipotea kwenye maisha yako, Bwana urudishe katika jina la Yesu Kristo. Urejeshewe muda ulioenda kwa hasara, miaka iliyoenda kwa hasara, Bwana akakurejeshee katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna mtu ndani aseme amen.
Saa nafsi inaweza ikakurejeshwa, maanake ni kitu kinarudishwa kwenye hali iliyokusudiwa kuwa, yaani kilivyodisainiwa mara ya kwanza. Kuna saa vitu huwa vinapoteza ile namna iliyodisainiwa kwa mapito, kwa changamoto, kwa kujisahau, kwa kujua ama kwa kutokujua, unajikuta umepoteza ile nature, ile asili. Majaribu yani majaribu, ile asili yako, asili ya wewe kama wewe ulikusudiwa kuwa nani. Hapo katikati nafsi inaweza ikapitiwa na vitu, majaribu ya duniani yakakufanya kuwa aina ya mtu mwingine ambaye yani mpaka unaishi maisha ambayo sio ya kwako, unaishi kama watu wengine. Nafsi imetoka kwenye ile hali yake ya ukawaida. Sasa Mungu akanaporejesha, maana Daudi anasema nami Bwana restore my soul, anasema nirudishie, nirejeshe roho yangu, nafsi yangu. Anasema niumbie moyo ndani yangu upya, moyo uliopondeka. Daudi anaomba kurejeshewa ile hali ya ibada iliyokuwa imepotea. Kuna nyakati unapita unaona kabisa nafsi yako ni kama imepooza. Ulikuwa na maombi umeacha, ulikuwa ni mtu una maono umeacha, ulikuwa ni mtu unajiamini umeacha, kila kitu ni kama kimesizi. Mchana huu wa leo Bwana ameachilia neema, arejeshe nafsi yako katika jina la Yesu Kristo. Nisaidie kusema amen. Anakurejea. Ukaona ni kana kwamba kila kitu ni kama ningeviacha tu, nimejaribu miaka lakini haijawezekana, nimefanya hiki haijawezekana, nimejitahidi haijawezekana. Unafika mahali nafsi inachoka na inaacha. Bwana ananiambia mchana wa leo aachilie neema yake juu yako kwa ajili ya kukurejeshea nafsi yako irudi upya, uanze tena, uamini tena, ufanye tena, uinuke tena kwa jina la Yesu aliye hai. Urejesho namba ya tatu unaitwa urejesho wa fursa, restoration of opportunities. Urejesho wa fursa. Kuna mtu unaweza hii kila point hii inakuwa na semina yake. Yaani ningekuwa ninazungumzia tu kurejeshwa kwa nafsi, ungeelewa vizuri. Ama nazungumzia tu kurejeshwa kwa wakati, miaka. Kuna watu wamefungiwa humo ndani. Yaani wamefungiwa kwenye vifungo, ni mpaka Mungu aingilie kati kurejesha. Na mchana wa leo kuna mtu mmoja Mungu amemkusudia. Kuna mtu mmoja Mungu amemkusudia. Anakurejeshea vitu ambavyo vimepotea kwako. Restoration of opportunities. Hii kama ungekuwa na muda ungeomba juu ya hii fursa. Fursa. Kuna watu wamepoteza fursa. Wamepoteza fursa. Fursa kabisa, fursa. Na kuna namna ya kuomba ili usipoteze fursa ama kurudisha fursa zilizopotea. Mimi huwa sitaki kuamini kwamba Mariamu ndiye alikuwa binti bikira peke yake aliyepaswa kumzaa Yesu. Ndio maana malaika alipotumwa kwa Mariamu, maandiko yanasema umepewa neema. Maanake katikati ya mabikira wengine Mungu ametengeneza fursa kwa ajili yako. Katikati ya mabikira wengine Mungu amekupa, kuna fursa imekuja kwako. Mariamu akaanza kuigomea ile fursa, akasema hili jambo halitawezekana, maana mimi simjui mume. Mungu alimsaidia kwenye maombi yake kuinteract na malaika. Malaika akamwambia hii mimba si kwa uwezo wa mwanadamu, hii mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mariamu akaiona ile ni fursa, maana anaenda kuzaa mwokozi wa dunia. Limetoka tangazo kutoka mbinguni, malaika na ujumbe juu ya fursa. Kuna nyakati zingine kwa sababu fulani tumepitwa na fursa. Mungu akakupe neema na kurejesha fursa kwako. Zikipita mbele yako ukazione, zikipita mbele yako ukazijue kwamba this is my opportunity, kwamba hii ni wakati wangu, hii ni fursa yangu, siachi. Mimi wasiamini kwamba Rebeka peke yake ndiyo aliyetakiwa kuwa mke wa Isaka. Kipindi kile wadada wanaenda kuchota maji jioni, na mfanyakazi wa Isaka amepewa jukumu la kumtafutia Isaka mke. Maandiko yanasema, ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, maandiko yanasema yule mfanyakazi akafanya agano, Ambia Mungu hivi, yule atakayekuja kwenye kisima hiki nikamwomba maji ya kunywa akanipa. Hiyo ni moja. Mbili, nikamwambia awanyweshe pia na mifugo wangu akawanywesha. Huyo ndiye ambaye Bwana utakuwa umemchagua kwa ajili ya bwana wangu Isaka. Maandiko yanasema Rebeka alipofika, na siku hiyo sijui ilikuwa imekaaje, yaani wadada wote walizuiliwa, halafu peke yake Rebeka ndiyo akaenda pale akiwa na mtungi wake wa maji. Mfanyakazi wa Isaka akamwambia, dada, ninaomba maji ya kunywa. Yule dada hakuwa na tatizo, akampa maji, akamwambia na ngamia zangu wanyweshe, akawanywesha. Maandiko yanasema kuanzia hapo moyo wa yule mfanyakazi wa Isaka ukajua kwamba huyu fursa ya kuolewa na Isaka ni ya kwake. Mchana wa leo Bwana akakupa fursa katika jina la Yesu Kristo. Nisaidie kusema amina. Nisaidie kusema amina. Mungu akakupe fursa, ukaione fursa yako kwenye biashara yako, ukaione fursa yako kwenye kazi za mikono yako, ukaione fursa yako. Inawezekana kweli una mtaji, lakini haujui huo mtaji unaendana na fursa ipi. Mungu akakupe kuona fursa iliyomo ndani yako katika jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, upokee urejesho wa fursa. Kuna watu tumepitwa fursa, na si mbaya kwa sababu Mungu ni wa urejesho. Kuna watu tulitakiwa kuwa mameneja, ndio maana unakaaga una mawazo makubwa tu, ila huna, ukiamka huna ramani. Mawazo ni makubwa ila huna ramani. Sio kwamba hauna ramani, kuna urejesho unahitajika juu yako ili yale mawazo makubwa yaambatane pamoja na ramani. Nisaidie kusema amen. Sio kwamba unajifanya kuwa na mawazo makubwa. Mungu ndivyo amekudesign hivyo. Maandiko yanasemaje? Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Yaani huwezi ukaona tofauti na ulivyo. Kama umedesigniwa kuona makubwa, utaona makubwa. Kama umedesigniwa kuishi makubwa, utaanza kuyaona makubwa hata kabla hayajaja. Wewe yaone tu haya makubwa katika jina la Yesu Kristo. Saidia kusema amina. Huo ni urejesho namba 3. Urejesho namba 4, kurejeshewa watu. And I will restore the people. Nitawarejesha watu. Hey, this one. Hii. Hebu nenda kaiombe hii. Nenda kaombe hii. Nenda kaombe hii. Nenda kaombe hii. Nitarejesha watu. Kuna saa Mungu anakurejeshea watu. Tumenielewa? Kuna saa Mungu anakurejeshea nini? Watu. Kuna saa Mungu anakurejeshea watu. Mungu akitaka kumuinua mtu, anamtumia mtu. Na shetani akitaka kumharibu mtu, anamtumia mtu. Nielewe vizuri. Nielewe vizuri. Mungu akitaka fanya maisha yako yaende, anakuambatanisha na mtu. Mtu kabisa. Mtu kabisa anayesababisha mambo yaende kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili. Mtu kabisa. Mtu ambaye hana unafiki, hana nini, mtu. Na shetani akitaka kuharibu maisha ya mtu, anatumia mtu. Mungu akupe neema urejeshewe watu wanaotoka kwenye mikono ya Mungu. Saidia kusema amen. Watu wanaotoka kwenye mikono ya nani? Kwenye mikono ya Mungu. Watu ambao Mungu akikupa una uhakika kwamba Mungu amenipa huyu mtu, na kwa sababu amenipa huyu mtu, yani Mungu akakupe hao watu katika jina la Yesu Kristo. Kwenye biashara yako Mungu akakupe hao watu. Ni wale wateja ambao wana uwezo wa kuacha maduka mengine. Yaani amekupa watu ambao ni wateja wako. Piga uwagaragaza wa maduka matano yafunguliwe, watayaacha wanakuja kwenye duka lako. Ikawe kwako kwa jina la Yesu. Nasema ikawe kwako kwa jina la Yesu. Nasema ikawe kwako kwa jina la Yesu. Watu kwenye maisha yako.
Restoration of people. Na aina ya tano ambayo nataka niseme kidogo kwa dakika zilizobaki hizi mbili ni restoration of things, urejesho wa vitu. Wafalme wa Pili sura ya 8. Wafalme wa Pili sura ya 8. Saidia kuanza mstari wa mzee, mstari wa ngapi? Wa pili, wa tatu. Wafalme wa Pili sura ya 8 mstari wa ndio, anzia mstari wa 3.
Wafalme wa Pili sura ya 8 kuanzia mstari wa
Twende. Sura ya 8.
Kuanzia mstari wa 3 maandiko yanasema, ikawa miaka 7 ilipoisha.
Sasa maana wakati naanza ni kama hatujasoma. Hebu anzia mstari wa kwanza.
Basi Elisha alikuwa amemwambia yule mwanamke ambaye alimfufulia mwanawe.
Huyu kiufupi ukienda kusoma ni Wafalme sura ya 4 nadhani, kuna mwanamke anaitwa Mshunemi, ambako Elisha, wana ambao mnasoma Biblia, Elisha anapita huyu mwanamke akamwona Elisha ni mtumishi wa Mungu, akajenga kwenye nyumba yake, akajenga akamwekea ka kitanda na ka meza na ka taa na vitu kama hivyo. Mungu akubariki sana. Akamweka au anapumzika akiwa anafanya majukumu yake. Maandiko yanasema yule mwanamke alikuwa hajapata mtoto, nisikilize, hajapata mtoto huyu mama. Baadaye kwa neno la kinywa cha Elisha huyu mama akapata mtoto, ingawaje ilikuwa ni nyakati za uzee. Maandiko yanasema yule mtoto baada ya hapo yule mtoto alikufaga. Sasa tukio linalozungumziwa pale baada ya yule mtoto kufa, twende.
Akasema, ende wewe na jamaa yako,
Ondoka uende wewe pamoja na jamaa yako,
ukae hali ya kigeni,
ukae hali ya kigeni
utakapoweza kukaa.
Sasa kiufupi, wakati anaendelea mtumishi wa Mungu, ili inirahisishie kwenda pale kwenye point ninayotaka twende, ni kwamba wakati huyu mama amefufuliwa mtoto, ameenda kwa Elisha akafufuliwa mtoto, kwenye nchi yao ile aliyokuwa anakaa pakawa na njaa. Ile njaa ikamfanya aondoke. Ndio hayo maelezo unasikia pale, twende.
Kwa sababu Bwana ameita njaa,
Kwa sababu Bwana ameita njaa,
nayo itakuja juu ya nchi hii,
itakuja juu ya nchi hii Muda wa miaka 7.
muda wa miaka 7.
Sasa kabla ya tatizo kutokea, huyu mama kwa sababu alipendwa na Mungu anapata taarifa kwamba kuna miaka 7 inakuja. Mungu akupe watu na neema kabla tatizo halijakupata una taarifa nalo. Kabla ubaya haujakupata una taarifa nao. Kabla hasara haijaingia una taarifa nayo. Twende.
Akaondoka yule mwanamke,
Yule mama akapewa taarifa akaondoka,
akafanya kama alivyosema mtu wa Mungu,
akafanya kama vile nabii alivyomwelekeza,
akaenda yeye na jamaa yake,
akaenda yeye pamoja na jamaa yake,
akakaa katika nchi ya Wafilisti miaka 7.
Akakaa miaka 7 ya njaa kule nyumbani kwao, akakaa Ufilistini.
Ikawa miaka 7 ilipoisha,
Miaka 7 ilipoisha,
yule mwanamke akarudi kutoka nchi ya Wafilisti,
yule mwanamke akarudi kwenye asili yake,
akatokea amlilie mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake.
Alipofika kwenye nyumba yake akaenda kumlilia mfalme kwa ajili ya nyumba yake na kwa ajili ya shamba lake. Kwa maana nyingine ni kwamba alipoenda kwenye nchi ya Wafilisti, nisikilize, alipoondoka mama alikuwa anajiponya njaa. Miaka 7 ilipoisha akarudi kwenye sehemu yake. Kwa nini anamlilia mfalme kwa ajili ya nyumba na kwa ajili ya nyumba na kwa ajili ya mali zake? Ni kwa sababu aliporudi akakuta kwenye nyumba yake nyumba ilishachukuliwa, ilishamilikiwa na mtu mwingine, ilishakuwa mali ya mtu mwingine. Sasa huyu mama hana pa kukaa, kilichokuwa chake sio chake tena. Twende.
Basi mfalme alikuwa akizungumza na Gehazi,
Sasa mfalme akawa anaongea na Gehazi,
mtumishi wa mtu wa Mungu,
mtumishi wa nabii Elisha, akawa anasema,
akinena, uniambie na kusihi, mambo makuu yote aliyoyafanya Elisha.
niambie na kusihi Mambo ambayo Elisha aliwahi kufanya.
Ikawa alipokuwa katika kumwambia mfalme jinsi alivyomfufua mtu aliyekufa,
Gehazi alipokuwa anamwambia vile ambavyo Elisha alimfufulia yule mama mtoto,
tazama, huyo mwanamke aliyemfufulia mwanawe alimlilia mfalme shamba lake Gehazi akasema,
twende, na shamba lake. Gehazi akasema,
Bwana wangu mfalme, huyu ndiye mwanamke, Na huyu ndiye mwanawe
Bwana wangu mfalme, huyu ndiye mwanamke Na huyu ndiye mtoto wake
ambaye Elisha alimfufua.
Ambaye Elisha alimfufua.
Na mfalme alipomuuliza yule mwanamke,
Mfalme alipomuuliza yule mama,
yeye akamweleza.
Akamwambia,
Basi mfalme akamtolea akida akasema,
mfalme akamtolea askari akamwambia,
mrudishie yote aliyokuwa nayo
akamwambia askari, hakikisha huyu mama amerudishiwa vyote alivyokuwa navyo
na mapato yote ya shamba lake tangu siku aliposafiri hata leo.
Na mapato yote ya shamba lake tangu anaondoka kwenye ardhi arudishiwe. Maana yake ni nini? Wakati huyo mama ameondoka, watu wakajimilikisha vitu, wakajimilikisha mali zake, wakachukua vitu vyake wakavifanya vyao, wakachukua baraka yake wakaifanya yao. Maandiko yanasema yule mfalme akasema, akamwambia akida, akida ni kama askari, akaliambia jeshi la polisi, hakikisheni huyu mama anarudishiwa nyumba na mali zake zote katika jina la Bwana na katika jina la Yesu. Mchana wa leo, chochote kile kilichoondoka kwenye mikono yako, Mungu akirejeshe kwa jina la Yesu Kristo. Kilichopotea, kilichokuwa chako, iliyokuwa baraka yako, iliyokuwa karama yako, Mungu akakurejeshee katika jina la Yesu aliye hai. Nisaidie kusema amen. Nguvu hii itafuatilia hatua zako, mambo yataanza kuonekana tena. Yesu, Mungu anarejesha fursa zilizoondoka katika jina la Yesu aliye hai. Mungu anaachia walioondoka kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Mungu anakurudishia katika jina la Yesu. Sikiliza, nisikilize, nataka kila mmoja uombe. Ni saa ya urejesho kwa kila mmoja. Kuna kila mmoja kunaweza kupokea taarifa njema. Piga sauti, sema kwa jina la Yesu, kila mkono, nguvu ya Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila roho, kila roho iliyoondosha baraka yangu kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, naivunja vunja, naivunja vunja, vunjika, vunjika, vunjika. Haya, kila mmoja vunja. Rababosa, rila rababosa, moja, mbili, tatu, rudishiwa kila mali yako, kila nyota yako kwa jina la Yesu. Rakasakata, ribabosa.
Ulioondoka na kilicho cha kwangu katika jina la Yesu, ninaharibu, ninavunja, ninaharibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rasakata, rakasakata, rakasakata. Endelea kuomba, endelea kuruka roho. Rabosakata, ratorobosaya.
I take power and authority over every hand of the enemy that stole my blessing, that stole my opportunity, that stole my blessing.
The name of Jesus. Naomba nisaidie mtoto katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu naiita sura yako kule waliipeleka kuanzia saa hii, kule waliipeleka kuanzia saa hii, katika jina la Yesu.
Every hand of the enemy that stole my in my life, I come against them by force, by fire, by force, by fire.
Fire!
I destroy them. I destroy them. I in the name of Jesus.
Fire! Fire! Fire!
Every hand of the enemy, every hand of the enemy, every thief in the
Fire! Fire! Moto! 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 Pigwa moto! Pigwa moto! Sio roho ya kukataliwa, pigwa, inakukatakata, katika, katika, vunjika, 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 vunjwa, vunjwa, vipande, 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 vunjika, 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 rapos, rakasakata, rataparoska, rilarababo, rabos,
Second,
rapos,
I am bringing it back in the name of Jesus.
rababosa, rateparos, rilababosa, in the name of Jesus.
In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, baraka zako nafunguliwa. In the name of Jesus. Haya, funguliwa. Rababosa, rikarababosata, makarababosata, rikarababosata, ribabosa, ribabosa, raterababosata. Yesu, funguliwa, funguliwa, funguliwa. Saa yako kuwekwa huru katika jina la Yesu.
I am taking the enemy. I am taking back everything that belongs to me. I am taking every blessing, every blessing, financial blessing, marriage blessing. I am taking it back. That the devil has stolen, I am taking it back. I am taking it back. I am taking it back. In the name of Jesus.
Pepo, pepo Watoto wa huyu mama waje. Kuna kitu Mungu ananisemesha juu ya unajiuliza mpaka lini, mpaka lini, mpaka lini?
Oh yes.
Maumivu haya mpaka lini, mpaka lini? Machozi haya mpaka lini, mpaka lini?
Oh yes.
Mungu ananiambia mchana huu wa leo ni mchana wa kukujibu, ni mchana wa kuachilia baraka. Mtoto wako wapi?
Prophesy, prophesy.
Rasote baneta parusa.
Prophesy, man of God.
Dia rababuza. Rasote baneta parusa. Kuna saa zingine Mungu anaweza kumfungua mtu, lakini pia inatakiwa liwepo neno linaloweza likakusaidia kusimama kwenye nyakati ambazo utaendelea, maana ukitoka hiyo hali ya kukata tamaa na hiyo hali ya kutaka kuacha mji wako haitajirudia in the name of Jesus. Hiyo ni roho, hiyo ni roho, hiyo ni roho, na Mungu ananiambia naivunja saa hii, saa hii.
Jesus.
Hiyo ni roho, na ni roho ya kifamilia, roho ya kutosettle kwenye familia. In the name of Jesus. Fire! Kanisa lote, kanisa lote, weka mkono wa kulia juu, sema fire mara tatu. Fire! Fire! Fire!
Damu ya Yesu Kristo Nazareti.
Sasa mama mzaa, kuanzia saa hii umefunguliwa,
The mighty name of Jesus.
maisha yako yamefunguliwa in Jesus name.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila kilichokuwa kinasababisha kukwama na hali ngumu kimeondoshwa leo, na ndivyo ambavyo Mungu amekusaidia wewe na familia yako na watoto wako katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. The mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Katika jina la Yesu.
Rasakatata dia rababuza. In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Achilia neema ya Mungu juu yako in Jesus name.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Manta rababuza. In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Ninaomba maji ambayo hayajafunguliwa hapa. Mikono yako ndivyo ambavyo laana inaondoka kwenye mikono yako.
Katika jina la Yesu.
Na chochote unachofanya ndivyo ambavyo Mungu akibariki. Katika jina la Yesu Kristo. Nyosha mikono.
Njoo kwangu.
Nimetakasa mikono yenu, mikono ya familia. Kwenu patatoka uti makuu kwa jina la Yesu Kristo. Haya maji nenda kayapikie chakula. Baba Mungu, nimebariki maji haya kutoka kuwa maji ya kawaida yanabeba nguvu zako. Sasa ni maji ya upako na nguvu zako ziko kwenye haya maji, yakasababishe mambo kutokea kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili, kazi za familia, familia yenyewe, katika jina la Yesu.